Wewe isipitie, ambia huyu jamaa. Wewe enda mbele, enda mbele. Sasa anakanyaga watu, mwambie ngoje. Ah, toeni miguu hata nyinyi kidogo. Toeni miguu kidogo. Kuja hivi. Kuja. Mwambie harakishe. Wewe toeni miguu tafadhali, toeni miguu. Kuja. Hapo tosha hata. Tosha hapo. Tosha.
Haya, wewe wacha kusukuma magari, unapeleka wapi magari? Wacha raia wakuja hapa karibu. Bas. Kujeni, kujeni, kujeni karibu hapa. Haya, wangwana wa Amerika mjambo, Bomet mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Chamge wamune. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu munisalimie hewani hivi nione jameni. Basi kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru watu wa Bomet. Mnajua tulifika hapa Bomet tukaomba kura yenu. Nyinyi ni watu wangwana waaminifu, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Mimi jameni, nasimama mbele yenu kusema asante sana. Nasema asante sana. Kale hii bigameriki kongoi mising, asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimalizana na uchaguzi kazi ndio itaendelea, kitendawili haitaanza. Si tulikubaliana? Tulikubaliana tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea. Sasa mmesikia wale jamaa wanataka kutuletea kitendawili ya maandamano, ati kitendawili ya server, ati kitendawili ya sufuria kwa kichwa. Sisi tunawaambia wale jamaa, wacheni upuzi. Uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8, na hatuwezi kukubali nyinyi muharibu mali ya wananchi, muharibu biashara ya wananchi, mulete fujo, mulete vita. Hiyo haitawezekana katika Kenya yetu hii. Tunakubaliana? Na ndio leo mimi nimefika hapa ndugu zangu kuwaambia ya kwamba kazi ambayo tulisema itaendelea ni hii kazi tumekujia hapa. Barabara hii yenu kutoka Silibwet kuja Merigi hapa kuendelea mpaka itafika kule Chemaner, mpaka Mateja, mpaka iende Longisa, mpaka itapanda iende Kibreres, iende mpaka Chebunyo. Ndio tumekujia hapa. Na leo mnajua hatukuwa tumeanzisha hii barabara mbaya, siasa ya handshake, siasa ya kupoteza wananchi. Lakini mimi nataka niwaambie ya kwamba hii barabara, kwa sababu sasa tumeanzisha leo, nataka nimemwambia contractor hapa ya kwamba ndani ya miaka 2.5 barabara yote imekamilika. Tunaelewana? Kwa sababu mimi najua nyinyi ni watu wa bidii. Nyinyi ni watu mnalima, mko na kilimo, mko na avocado, mko na mahindi, mko na chai, nyinyi ni wafanyabiashara. Hiyo kazi yote ndio mtatusaidia kusukuma uchumi wa Kenya.
That is why hii barabara lazima tuwajengee. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nataka mjue tuko na barabara zingine ambazo zilikwama. Tuko na barabara ya kutoka Chebunyo kwenda Kiogong kupitia Sigor, si namna hiyo? Alafu itatoka pale Sigor ikuje mpaka Longisa kupitia hiyo ni Kipsereres nimesema. Hiyo barabara nitarudia hapa next month nikuje nianzishe rasmi na nikuje na contractor, kwa sababu najua hata hiyo barabara imekwama. Tunaelewana? Miezi 6 sasa tulikuwa tumeenda kupanga mambo yenu, kwa sababu tulikuta kule maneno imesambaratika. Watu wa handshake waliharibu kila kitu na wakaenda. So tumepanga panga, sasa tumerudi kazini. Ndio mtatuona kila weekend, kila Jumapili, kila siku gani tutakuja kupanga mambo yenu ya maendeleo, kwa sababu ndio njia ya kubadilisha Kenya. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi najua mnahitaji maji, si ndio? Na sasa mimi nataka muelewe hiyo miradi tutakamilisha hivi karibuni. Tuko na PS hapa kwa sababu waziri yako ng'ambo na anajua ile kazi tumekubaliana. Vile vile tumekubaliana maji ya Bosto, kwa sababu hiyo maji ndio itafikisha maji sehemu kubwa ya Bomet. Hiyo ilikuwa imekwama vile vile, tunaikwamua na hivi karibuni tutarudi hapa ili kuianzisha rasmi, kwa sababu tunataka mkunywe hiyo maji. Maji pia ile ilikuwa imekwama, ile ilikuwa ya Itare. Mliona rais wa kutoka kule Italy alikuja na tukakubaliana na yeye, kwa sababu ndio walikuwa wametupatia pesa ya kujenga hiyo Itare Dam. Tumekubaliana ya kwamba hiyo dam itaendelea mbele na tutakamilisha hiyo dam in the next 1.5 years iwe kamili, ndio pia itupatie maji sehemu ya Bureti na sehemu ya Bomet the other side. Tumekubaliana. Vile vile mimi nataka nikubaliane na nyinyi, niliwaambia dawa ya njaa ni kusaidia mkulima azalishe chakula. Tumelete mbolea, tunataka kupunguza pia gharama ya mbegu, na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Bomet, nikiwashukuru wakulima wa Kenya. Mumejitokeza wakulima. Nimeambiwa ya kwamba magunia ama kilo milioni 2 ya ziada additional ya mbegu imeuzwa na watu wa kuuza mbegu, kumaanisha ya kwamba nyinyi mumeongeza another 200,000 acres katika kilimo yenu kutusaidia kuzalisha chakula, tupunguze gharama ya maisha, tupunguze gharama ya unga, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Meanwhile, nikingojea ama tukingojea ile chakula inatoka shambani, tumeagiza chakula kutoka nje, imefika wiki iliyopita, ingine iko njiani. Tutahakikisha ya kwamba bei ya chakula haipiti mahali mwananchi wa kawaida anaweza kuifikia. So tumeshirikiana na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi inaendelea. Bei ya unga wakati tumechukua hii serikali ilikuwa 230, kweli ama si kweli? Saa hii tumefikisha hapo 150 something. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize ya kwamba hiyo kupunguza hiyo gharama ni kutumia tu akili peke yake, hakuna kazi ingine tumefanya, ni kutumia akili. Tunaelewana? Na tukitoa ile mahindi tunatoa shambani, mtaona hiyo bei itafika 115, 110 ikielekea 100. That is where we want to drive these prices, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Mumeona tumepeleka budget yetu ya kwanza jana kule bunge, na hiyo budget tumeondoa ushuru ya mambo ya chai. Tumesema hatutaki wakulima wa chai walipe ushuru ile walikuwa wakilipa, ndio pesa zaidi ziweze kufika kwa mfuko ya mkulima. Pia Tumeondoa mambo ya ushuru pia kwa ile packaging ya kuuza chai yetu. Tuhakikishe vile vile tunaongeza value addition, tunaongeza agro processing.